Kuchunguza maafa ya watoto wa kurandaranda mitaani 15 hapa jijini Nairobi na kusema kuwa maafa hayo yanaonyesha jinsi serikali imelemewa kuwalinda watoto wa aina hiyo licha ya haki zao za kikatiba. Mkurugenzi mtendaji wa shirika la Undugu Eric Mukoya, licha ya kukaribisha hatua ya serikali kugharamia bili ya hospitali na mazishi, amesema uchunguzi kamili wa maafa hayo unatakikana kwa haraka, akisema watoto wa kurandaranda mitaani wanapitia changamoto nyingi, mojawapo ikiwa ni kudhulumiwa, njaa, ukosefu wa huduma muhimu, kutotambulika kisheria na kunyimwa haki zao za kikatiba.
We express grave concern over the unexplained deaths of at least 15 street-connected youth and children, according to reports, in the past month and the complete absence of accountability from government agencies. While we acknowledge the government's commitment to waive hospital, mortuary and cemetery bills and provide financial support to affected families, we view these measures as cosmetic, knee-jerk and inadequate solutions that fail to address the underlying systemic failures responsible for these deaths. These deaths and related harms illustrate both the harsh realities of street life and the failure of state agencies to fulfill their mandate to ensure rights and services for children and youth. These agencies are constitutionally obligated to provide social facilities that serve all Kenyans and residents equitably. The recent burial of the 9 street-connected individuals must not become the grave that buries the ongoing human rights violations these marginalized communities endure.
Wabunge wawili.